Shahidi nitakayotoa
Kuhusu kesi hii ni ukweli, ukweli mtupu.
kuhusu kesi hii ni ukweli na ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Perhaps she can have a seat. She is unaweza keti. Yes. Unaweza elezea koti majina yako kamili
Kwa jina naitwa Elizabeth Auma Ogega.
na unaishi wapi
Naishi Makuti, Kivungini Ward, Manyani.
na una watoto wangapi?
Nilikuwa na watoto watano, saa hii wamebaki wanne.
Ukisema hivyo unamaanisha nini? Ukisema ulikuwa na watano wambaki na wanne.
Nilikuwa na watoto watano, Brayo akapotea, sasa nimebaki na watoto wanne.
Na unajua, unaweza tuelezea matukio ya tarehe 18 Januari mwaka huu?
Tarehe 18 Januari 2025, saa 4 asubuhi, nikiwa kwangu nikifanya kazi, Johnny alikuja kuita kijana wangu anaitwa Carlos. Ndugu ya Johnny ni Alex, Alex Maina.
Johnny ni nani? Endelea.
Alikuja kuita Carlos, ndugu yako anapigwa na KWS officers. Wakati nilisikia Johnny akisema hivyo, alitoka mbio akienda. Juu mimi siwezi kimbia, mguu yangu moja ni mbaya, nilitafuta viatu nikavaa.
Na kabla uendelee, ulijuaje ni Johnny ndo alikuja kuita Carlos?
Nilimuona akiambia Carlos, ndugu yako anapigwa na KWS.
Ulimuona? Utaenda polepole mama, kwa sababu koti na nakili. Baada ya hapo, baada ya kumuona,
Walitoka na Carlos mbio wakienda.
endelea.
Mimi nikatafuta viatu nikawafuata nyumba.
Endelea baada ya kuwafuata nyuma.
Niliwafuata mpaka kwa fence ya game park. Wakati nilifika kwa fence,
Kabla uendelee, kutoka mahali ambapo unaishi mpaka fence ya Game Park ni umbali gani?
si mbali. Tunaishi ukitoka nje ya gate unaona fence ya game park ndio hii. Si mbali.
Okay, endelea.
Wakati nilifika kwa fence ya game park, niliona maofisa ya KWS officers wanne. Wawili wameshika Brian mguu wanamvuruta chini na wawili wanatembea. Na wengine walibaki kwa umbali. Wakati nilifika hapo nilijaribu kuwaita, juu Brian alikuwa analia sana. Nikawaita waache kumvuruta chini, warudi tuongee. Hawakuniangalia, waliendelea kumvuruta na mguu wakienda. Walimvuruta na mguu, anadungwa na miba akilia, anagwaruswa na dhafai, wanamkanyaga na mguu awache kulia. Wakamvuruta mpaka kwenye gari iko. Wakati walifika kwa gari niliona walimbeba, wakamrusha ndani ya gari ya KWS.
Na ulijua aje ni maafisa wa KWS waliweza kumchukua? Uliweza kutambua vipi ni maafisa wa KWS?
Niliwaona wamevaa uniform ya KWS officers.
Na mama, umeishi pale kwa muda gani?
Miaka 9.
Kwa hivyo unajua uniform ya KWS?
Ninajua.
Na ameendelea baada ya hapo, baada ya kuona wakimrusha ndani?
Baada ya kuona wakimrusha ndani ya gari, nilijua watampeleka police post ya Bondeni Police Station. Niliambia ndugu yake kaa, ikifika saa 6 Carlos.
Ndugu yake nani? Okay.
Nikamtuma Bondeni Police Station.
aende aangalie kama amepelekwa huko. Wakati Carlos alienda Bondeni Police Station, alirudi akaniambia mam, hajapelekwa. Nikamwambia ngojea, maybe bado wanazunguka ndani ya game park. Kufika saa 8 tena nikamtoa, rudi Bondeni Police Station uende uangalie kama ameshaletwa Bondeni Police Station. Alirudi tena saa 8 hakumpata. Akarudi akaniambia mam, hajaletwa bado. Kufika saa 10 mi mwenyewe nilienda Bondeni Police Station kuangalia, sikumpata. Waliniambia watu wa samaki bado hawajaletwa. Nilichukua hii mguu yangu mbaya mpaka Central Police Station kwenda kuangalia juu wakikosa kupeleka Bondeni wanapelekaga Central. Nikasema wacha niende Central niangalie maybe wamempeleka Central Police Station. Central Police Station waliniambia hakuna mtu wa samaki yeyote ameletwa hapa. Nikarudi Bondeni, sasa inaelekea 6, hakuna police station amepelekwa. Nikarudi Bondeni Police Station inaelekea 6, bado hatujampata kwenye yako. Kurudi nilipata kuna watu wa samaki wameletwa, lakini Brayo hayuko katikati yao. Nikaanza kushikwa na uoga, kwani wamempeleka wapi? Nikitoka Central niliambiwa kuna police post wa Flamingo, Flamingo Police Post. Tuende tuangalie huko, maybe wamempeleka huko. Sikuweza kuenda huko juu nimetembea, nimechoka na mguu yangu ni mbaya. Nilituma Carlos na bibi ya Brian Ivy Okello, wakaenda Flamingo Police Post, hawakumpata. Kufika saa 1 usiku, Ivy akaniambia mam, wacha niende kwa ofisi yao ya Summit hapa, maybe bado ako huko. Nikamwambia endeni, mimi sasa nimechoka, wacha nirudi home. Mimi nikarudi nyumbani, hao wakaenda kwa ofisi. Wakaambiwa saa hii ni late, mrudi kesho Sunday tarehe 19. Sasa
Aliambiwa na nani?
aliambiwa na ofisa mwenye alipata kwa gate ya Summit.
Okay.
Kufika hiyo Sunday tarehe 19, niliambia hivi, juu niliona hao wakipiga Brian sana, wacha mi niamukie medical. Maybe walienda wakamtupa medical. Niende niangalie kama walimpeleka huko. Wewe vile uliambiwa ni late, wewe amukia kwa ofisi ya Summit. Uende ulize maybe alilala huko. Nilienda medical kutafuta unknown mwenye alienda katupwa huko, sikupata unknown person mwenye alipelekwa medical. Ivy akaenda kwa ofisi hiyo Sunday asubuhi. Ripoti yenye alirudi kuniambia, mam, mkubwa mwenye nimepata kwa ofisi amenijibu tungojee after 48 hours kama alitupwa kwa maji atafloat. Nilishikwa na uchungu, vijana wakaanza kubeba matawi. Tulibeba matawi mpaka Bondeni Police Station.
Oh, kidogo. Yes. Endelea. Na ukisema ofisi ya Summit unamaanisha nini? Ndo mahakama iweze.
Ofisi ya KWS ya Summit.
Naam.
Wako na ofisi Summit hapa before uingie kwa ile gate ya ndani, na kuna ofisi ingine ya ndani.
Haya. Sawa, endelea kutoka pale ambapo uliachia.
Tulibeba matawi mpaka Bondeni Police Station, vijana na sisi kama familia ya Brian. Kufika Bondeni Police Station, OCS alituambia si yeye alichukua Brian, tuende kwa KWS. Vijana wote wali turn wakaenda mpaka kwa Ofisi ya summit ya KWS. Tulijaribu kukaa Bondeni tuandikiwe OB. Tuliambiwa tuwezi andikiwa OB saa hiyo, na Brian hajapotea, alichukuliwa na officers ya KWS. After hapo sisi na mimi na Ivy tulisema wacha tufuate vijana wenye wameteremuka na matawi Game Park. Wakati tulifika huko, OCPD, OCS wa Bondeni tuliambiwa wako huko ndani ya ofisi ya KWS officers ndani. Juu wakati vijana waliteremuka au pia walitoka wakateremuka ndani wajue ni nini inaendelea.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa asubuhi saa 4 Sunday tarehe 19.
Siku gani? Naam, endelea.
Tukateremuka, tulikatazwa kuingia ndani, tukawekwa ndani nje ya gate, tukaambiwa tuwezi ingia ndani. Tulikaa hapo, tukapiga simu ndani kwa OCS, OCPD akatuma gari, tukakuja tukachukuliwa. Mimi na bibi ya Brian Ivy na Carlos ndugu ya Brian. Wakati tuliingia huko ndani kwa ofisi yao ya ndani, tulipata Mr. Oyugi, OCPD na OCS wa Bondeni. Mimi wakati nilifika hapo, kitu Oyugi aliniambia na mdomo yake, Oyugi ni mkubwa wa Game Park.
Oyugi ni nani? Naam, endelea.
Mam, tupe vijana maskari wa Bondeni watoe maskari na mimi nitoe maskari wangu wa KWS. Waende watafute kwa kichaka. Ukweli tulitoa vijana. Maskari wa Bondeni pia walitoa maskari. KWS pia walitoa maskari wao. Au vijana wakaingia kwa kichaka kutafuta Brian kwa kichaka. Wakati waliingia huko walipimiwa pali pa kutafuta. Mtafute mfike hapa. Walitoka ndani ya Game Park, wakarudi wakatuambia hatujapata kitu na tulipimiwa pahali pa kutafuta. Wakiwa na maskari wa Bondeni na maskari wa KWS. Wakati walitoka huko tulirudi mpaka Bondeni na hivi OCS akakubali kutuandikia OB. Akatupea OB, tukarudi nyumbani. Mande tena vijana tukatoka. Vijana wakakataa, walisema Mande tena waende watafute kwa kichaka. Vijana wakakataa. How comes tutaenda kutafuta kwa kichaka na Brayo alichukuliwa na KWS, watu wakiona? Tunaenda kutafuta nini kwa kichaka? Vijana walikataa kuenda kwa kichaka tena.
Na haya matukio wakimshika Brian ilikuwa saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi. Na before Brian ashikwe ulikuwa umemuona?
Ndio.
Alikuwa amevaa aje ama alikuwa aje?
Alivaa long ya skin tight ya black na t-shirt ya strip strip black na jacket ya black.
Na wewe vile ambavyo unajua mtu akishikwa na KWS nini hufanyika? Hebu tuelezee process ambayo unaweza kuwa unajua.
Wakishika mtu wanapelekaga police station, aidha Bondeni ama Central. Unaenda unapata mtu wako huko. Na mi tangu siku hiyo washike Brian nione wakiwemweka kwa gari, sijaiona Brian, sijui kwenye walimpeleka na sijui kwenye yako.
Na uliweza kuwatambua wale watu ambao walimshika, uliweza kuwaona vizuri, uliweza kuwatambua?
Sikuwaona sura. Juu wakati nilifika niliona wanamvuruta na mguu na wameturn na nyuma wakienda. Hata nikajaribu kuwaita, hawakugeuka wakiniangalia. Waliendelea kuenda mpaka wakafika kwa gari wakamweka urusha ndani ya gari.
Na ulijuaje ni maafisa wa KWS?
Walivaa uniform ya KWS officers. Na mara mingi ninawaonaga wakipatrol. Hata mnyama akikuja karibu na fence wanarudi wanamrudisha huko ndani. Nimekaa hapo miaka mingi ninawaonaga wakipatrol hapo kwa fence.
Na Ulisema walimrusha kwenye gari, hiyo gari, hebu tuelezee vile gari ilikuwa ina.
Hiyo gari ilikuwa Land Rover ya green ya KWS officers.
Number plate uliweza kuona?
Sikuona number plate.
Sawa. Your Honor, that is all for this witness.
Habari yako mama?
Mzuri.
Ni ushahidi wako kwamba mnamo tarehe 18 Januari 2025 saa 4 asubuhi ulikuwa kwa nyumba yako pale Kivumbini.
Ndio.
Ulikuwa peke yako ama ulikuwa na watoto wako ama na mtoto wako ama na mgeni?
Sikuwa na mgeni.
Ulikuwa na nani?
Tulikuwa na Carlos akatoka nje. Mimi nikiosha vyombo zangu
Carlos alitoka baada ya muda gani kutoka saa 4?
kutoka saa 4.
Carlos alitoka saa ngapi kutoka saa 4?
Saa hiyo saa 4 alitoka nje, ndio nikasikia akiitwa na mimi nikatoka nje.
Alikuwa anaitwa na nani?
Na Alex.
Na Alex. Kwa ile statement ambayo umeandika unasema aliitwa na John.
John ndio Alex, jina ni moja. Ni John na ndio anaitwa Alex Maina Nyaga.
Je, oh, okay. Na nini inaonyesha John na Alex ni one and the same person? Uko na karatasi yoyote kuonyesha kwamba John na Alex ni mtu mmoja mbele ya hii koti?
John ni mtu mmoja.
Ah, nakuuliza.
Sina karatasi ya kuonyesha, lakini John ni Alex ni mtu mmoja.
Sawa, sawa. Sawa sawa. Unajua huyo Alex?
Namjua. Ni jirani yangu.
Ye ni jirani yako. Na anafanya kazi gani
Anakataa nyasi ndani ya game park.
ndani ya Game Park? Na huyo Alex ama huyo, so ni Alex ama ni John ndiye alikwambia? Acha tu ni John, ha?
John.
Okay. Kutoka kwako hadi pale ambapo tukio ilikuwa inaendelea ni umbali upi?
Si mbali. Juu nikitoka nje, hii ni fence na hii hapa ni kwenye naishi.
Na siulizi kutoka kwako hadi kwenye park, nauliza kutoka kwako hadi pale ambapo inasemekana Brian alikuwa anachapwa ama anashikwa ni umbali gani?
Si mbali juu siwezi sema ni umbali gani, ni karibu. Nikitoka hivi napiga kona na ni pale kwa fence.
Kutoka ukiwa mahali hapo umesimama ni kama wapi? Ukiangalia huku
Ni huku nje tu. Nikitoka hivi napiga kona hapa na ni pale kwa fence.
fence ya ile koti, ni kwa ile fence ya koti ama ni kwa hizi miti ama ni wapi?
Ni hapo kwa choo, nikipiga kona hivi.
Aha. Okay. Na unasema kwamba ulikuwa na ama uko na mguu ambao unakusumbua.
Si ndio?
Ilikuchukua muda gani kutoka hapo mahali unaishi hadi pale mahali ambapo tukio ilikuwa inaendelea?
Sikuangalia muda.
Approximately unaweza jua nilichukua muda dakika 2, dakika 5, dakika 10.
Nilichukua dakika 2. Nitembee. Juu hao walienda mbio na mimi nikatembea nyuma yao.
Au maafisa wenye unasema kwamba walikuwa wanavuruga Brian, uliona wakimpiga?
Ndio.
Walikuwa wanampigia ndani ya park ama nje ya park?
Ndani ya park wakimvuruta na mguu. Wanamkanyaga kichwa waache kupiga nduru na wanamvuruta na mguu wakienda na yeye.
So walikuwa wanamvuruta mguu, kumaanisha mgongo ilikuwa chini, so alikuwa anavutwa.
Yeah. Ndio.
Alikuwa anavutwa na mguu na watu wawili.
Na mguu. Okay. Unasema kutoka mahali ulikuwa na hiyo tukio ni about 50 meters, si mbali ambapo ulikuwa unaweza kushuhudia hiyo tukio, sivyo?
Si mbali.
Na hukuweza kuona afisa yeyote wa KWS kwa sura.
Singewaona juu walinipea mgongo na walikuwa na mask na wakavaa kofia, singewaona uso.
So kufikia leo hauwajui.
Siwajui, niliwaona hapa kotini.
Utaonaje kotini na unasema haukuweza kuwaona hiyo wakati? Unajuaje wale ndio hawa?
Objection, Your Honor, argumentative.
Ni ushahidi wako kwamba haukuwaona, sivyo?
Sikuwaona sura, niliwaona mgongo.
Uliwaona mgongo, sivyo? Unaufahamu kwamba kulikuwa na identification parade ambayo ilifanywa? Kama ungeenda kwa hiyo identification parade, ungeweza kuwajua?
Ningewajua aje na sikuwaona sura?
Okay. Kumaanisha kufikia sasa haukuwa unajua ama hujawahi wajua, sababu hukuwaona, sivyo? Aya, umetoa ushahidi kwa koti hii kwamba KWS officers waliwasaidia kuweza kutafuta Brian ndani ya park, sivyo?
Ndio.
Ulikuwa kwa hiyo kikundi ambayo ilisaidia?
Mr. Yugi alitukataza wanawake wawezi enda, sikuenda.
Nakuuliza, hukuenda.
Tulibaki kwa ofisi.
Kulikuwa na watu wengine ambao waliweza kujoin hiyo team kutoka side yako ili kuweza kutafuta Brian?
Ndio. Tulikuwa na vijana.
Kulikuwa na vijana. Na kama KWS ingekuwa na nia mbaya, ingewakubalia kweli mwingie hata huko ndani?
Sijui.
Mr. Court, what will it be? An opinion?
Pardon,
Belief?
Your Honor.
What do you want me to record on that? A testimony, an opinion, a belief?
Oh, very well. The question I'm asking is, aya,
What should it be?
ni kweli kwamba KWS waliweza kuwasaidia kutafuta Brian kwenye park?
Walipeleka wenye walienda kutafuta.
Ndio nauliza, ni kweli kwamba KWS iliwasaidia kutafuta Brian?
Walikaa kwa gari hawakutoka kutafuta. Vijana ndio waliingia kutafuta.
Kuna shahidi yeyote ambaye alikuwa kwenye hilo exercise ambaye umeita mbele ya hii koti kusema kwamba waliketi kwa gari ama
Hata kijana wangu alikuwa nao.
kijana wako alikuwa nao?
Yeah.
Okay. Your Honor, that's all for the witness.
Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, umeeleza mahakama. Naona I pray that there's some sounds coming from behind. Mama, umeeleza mahakama kwamba matukio kadhaa yalitokea, kwamba kuna watu waliruhusiwa kuingia ndani ya mbuga wakienda kumtafuta Brian, lakini haya yote kwa nini hukuyaeleza ndani ya statement yako wakati ukirecord statement ukiwa polisi?
Niliyaeleza.
Uliyaeleza.
Ndio.
Swali langu jingine mama, pale Kemu pana fence ngapi mama?
Sijui fence ya kwenda ni ya game.
Hapo park pana fence ngapi? Hapo mahali
Mi naona tu moja yenye tunaona. Hizo za ndani sijui juu siingiagi huko.
unaona moja.
Ndio.
Hiyo moja ambayo unaiona mama, iko na shoti
Ndio.
hiyo moja. Je, askari aliyechukua statement yako ya kwanza na wa pili, je, ni askari mmoja ama ni wawili tofauti?
Ni moja.
Mama, uko na kitambulisho hapo?
Ndio.
Naomba ukitoe. Naomba unisomee nambari yako ya kitambulisho.
2070 66 30.
Asante. Mama, unaeleza mahakama kwamba Brian alibebwa ama alirushwa ndani ya gari?
Alirushwa ndani ya gari.
Asante. Alirushwa kichwa kikiwa mbele ama miguu yako mbele?
Mimi niliona akishikwa na akarushwa. Baada ya hapo sijui kama kichwa ilikuwa mbele ama nyuma.
Okay, asante sana.
Sijui.
Na ule wakati ambao ulifika kwa ile fence ukapatana na wale askari ambao wamekupa mgongo, ni kichwa cha Brian kilikuwa upande wa askari ama kilikuwa upande huo mwingine?
Kichwa ya Brian ilikuwa upande yangu.
Upande wa askari ama upande huo mwingine?
Upande yangu akivurutwa akienda akilia help.
Asante sana. Mama, ndani ya mbuga kuna wanyama aina gani mama?
Sijui, siishi huko ndani.
Asante. Mama, ushawahi kwa siku yoyote kumkataza Brian asende kuvua ndani ya mbuga?
Hapana.
Asante. Mama, umesema umeishi sehemu hiyo kwa miaka 9.
Ndio.
Hujawahi sikia tukio lolote la wanyamapori kuumiza wananchi?
Sijasikia.
Asante. Swali langu la mwisho mama. Hapo ulipokaa mama, je, unajua kwamba kuvua ndani ya park ni hatia?
Sijui juu KWS wenyewe ndio wanapea hawa nafasi ya kuingia kuvua. Sasa sijui hiyo.
No further questions, Your Honor.
Nitakuuliza maswali machache. Huyu John na Alex, kuna John na Alex, au ni nani nani ni nani?
John ndio Alex. Ni mtu mmoja.
Kwa hivyo huwa mnamuita aje?
John ni jina ya nyumbani. Alex ndio jina yake ya kitambulisho. John ni jina tunamuitaga mtaa John.
Na uliulizwa masaa ambayo ulichukua kufika pale ambapo Brian alibebwa, ulichukua takriban muda gani?
Sikutembea kwa muda juu si mbali. Wakati hao walitoka mbio wakienda, mi nikavaa viatu na nikatembea polepole nikawafuata.
Na hawa watu nataka uelezee mahakama, hawa watu ambao waliweza kumchukua Brian walimvuruta kivipi? Unasema kwamba walimvuruta, uliuliza kama walimvuruta kivipi?
Niliona watu wawili, mwingine ameshika mguu moja, mwingine ameshika mguu moja na Brian anapiga nduru. Wanamvuruta kwa hiyo kichaka wakienda. Wakimwambia ulikuwa na kimbia, sasa kimbia, na wanamkanyaga wache kupiga nduru.
Na walikuwa wamevaa aje? Tuelezee vizuri. Unasema uliona migongo yao, walikuwa wamevaa aje?
Walikuwa wamevaa uniform ya KWS Na wamefunika kichwa hivi wakienda.
Walifunika kichwa na nini?
Na kofia hivi na wanamvuruta wakienda.
Your Honor, that is all.
Yes, you're discharged. Thank you.